Wengi walikosa imani, wakaangalia walichonacho. Hata Mungu anapowaamuru kufanya jambo fulani wanakataa. Ukikataa mara mbili, imani yako inakufa. Imani ya Mungu kukujilia inakufa. Mungu anafanya miujiza kwa sababu ya imani. Linda imani yako isife. Sawa ndugu zangu? Linda imani yako isifanyeje? Linda imani yako isife. Lakini wale wanaotii, Mungu huwa anawainua sana. Uwe na imani ya kimungu ambayo itamuongoza mtu kumsikia Mungu. Ukisikia mtu anaanza kusema Mungu amesema na mimi, elewa imani yake iko sawa. Imani ndiyo njia ya Mungu kujilia roho ya mtu. Imani ndiyo ambayo inabadilisha watu. Iliwabadilisha Israeli kwa sababu ya Mungu aliwajilia. Akawaambia nawapeleka nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Wakaamini. Lakini njiani kwenye vipimo wakashindwa, wakafa.